So vile nilikuwa nakwambia, mimi ukinikubali, hii hoteli hata nitabadilisha jina ikuwe kwa jina yako.
Wallahi.
Nakwambia sasa hii pesa nishatengeneza ni pesa mingi sana.
Wewe bana danganya mimi.
Ai, mimi nikudanganyaje? Mimi hata kuna wakati unajua kwa hiyo hoteli sitakangi kutumia pesa ya hii nchi kwa sababu pesa hii nchi value yake iko chini.
Wanatumianga dola?
Ai, mimi niko na safe. Nilienda nikachimba chini. So unasikia mimi nilikuwanga naendeshanga trailer huko majuu before nirudi Kenya.
Ah, wewe bana unadanganya mimi.
So na sasa nikudanganya hivi. Mimi nakwambia sasa ukinikubali tu ukuwe mtu wangu. First of all, nita make sure uko na gari. Nita make sure uko na nyumba. Yes.
Ni nini nasikia ati mtu wa mayai hakulipwa?
So lazima umake sure that ukikula hiyo chakula, make sure ume moderate ugali ndio nini.
Nauliza mtu mwenye mayai, Anasema hukulipwa na si nilikwambia umlipe ni nini?
Wewe anafanya na wewe kazi.
Huyo mtu wa mayai unajua ninasikia alianguka na baisikeli, sometimes anasahau sahau.
Kwani huyu mfanya kazi yako bana iko na heshima na kuja kuingia katikati ya conversation mimi na wewe naongea.
So ende tu jikoni utarudi baadaye.
Ni nani mfanyikazi hapa?
Si wewe ni mfanyikazi, si amevaa uniform.
Kwa hivyo kama nimevaa uniform inamaanisha nini? Mimi
Anakuja anaongea na boyfriend yangu nampatia mimi mstari noma noma.
Katunge, wacha tuongee naye.
Ati umesema aje?
Boyfriend yangu nataka kubaia mimi gari.
Amekwambia yeye ni boy.
Ameniambia yeye ni tajiri.
Kwa nini anasema wewe ni boyfriend?
Ah, nilikuwa namwambia that napiga hesabu eti one day
Exodus, undata hii tabia.
Wewe
Hapa ngoja madam, huyu ni bwanangu. Tuna lani hiyo hoteli na yeye. Hoteli iko kwa jina yangu.
Si ameniambia yeye bana iko bibi.
Nilimchukua hata akiwa na boxer moja. Venye unaona ameng'ala hivi ni mimi nimemuosha. Na hivi Exodus hivi ndio unaanza nifanyia. Hata kwa hoteli hata una adabu, hata ungeenda huko nje.
Hii ni bibi yako.
Hoteli ni yangu unakuja kukatia mwanamke.
Si hivyo Katunge, si wewe pia unisikize kidogo jamani.
Nikusikize nini? Madam huwa anakudanganya.
Ni vile
Anakudanganya kwa nini?
Lakini si makosa kama yeye anaongeza bibi ya kwanza ya pili na tatu na nne.
Na alafu mkule mbeza ya nani? Mkule mbeza ya nani?
Si yeye ameniambia alikuwa Amerika. Nafanya
Alikuwa Amerika kufanya nini? Huyu hata anajua kujiexpress na kizungu mtu tokeni.
Madam acha roho.
Boss amepika tokeni.
Wewe ni boss.
Mimi ni mwenye hapa.
Wewe anadanganya sisi, enda osha vyombo madam.
Exodus, amkeni hapa.
Ni vile tu Katunge, si wewe.
Nimesema amkeni hapa.
Ni vile nilikuwa na Si eti hivyo.
Si unataka mapenzi. Na mimi nataka biashara.
Nilikuwa naona kwa hiyo hoteli
Toka nje. Sitaki kuona.
Hatuna mtu anaweza
Toka na uende uangalie kwa nini huku.
Ati wewe unasema kuna nini?
Nilikuwa natafuta mtu kama security, mtu mwenye hata kama
Tokeni nje.
Sasa mimi anakuwa security.
Wewe unakaa kama unaweza utaweza tupatia security hapa. Tuseme tu tuna
Wewe mtu na adabu, si nilikuwa namwambia mimi sasa nunulia mimi gari tena amegeuka
Sinakwambia huyu mtu ni mimi nimemuosha. Eh? Anakundanganya na kundangana hapa na kundangana nini?
Ona nini inakaa kama mwanamke stupid. Bumbafu wewe, osha yeye kabisa akuwe nyeupe kama wewe, kwanza ni nyeusi nafanana makaa.
Ya, mimi sifanani na makaa.
Unyanyamanzisho hiyo mdomo yako na kwenda uangalie vyombo huko kama imeoshwa.
Nasema mbona ananiambia nafanana na makaa?
Wote unaje unaweka mtu.
Wewe pia unakubali mtu anaita bwana wako anakaa makaa.
Anamkatia wewe ulikuwa unamuita ngalo vile.
Na yeye anaita aje na
Hebu toka hapa.
Umemaliza hizo nini? Hizo smoky. Eh?
Acha kuniongelesha. Ni chao ndi. Unaosha mtu anakuja kujiita kubaia gari. Gari hata unaanza konda hata kuenda kinyozi kazi ndalipa.
Umejaa ni ukweli.
Bambi, si tu.